Amanda binti yangu, haina haja unone haya ama uwe na wasiwasi sana vile, maana sioni kama uko na kosa, ila mimi ndo niko na makosa. So kiukweli hata mimi mwenyewe sijui nianze na wapi kukuelezea chenye nataka kukwambia binti yangu.
Sasa dadi, mbona unasema hivyo? Kwani unataka kusema nini dadi?
Swali zuri sana binti yangu Amanda. Kiukweli mwenyewe sijui nianze na wapi, ila acha nianze na samahani. Samahani sana binti yangu Amanda kwa chenye nilikuwa nakufanyia ule wakati. Kiukweli ulikuwa ushetani mkubwa sana. Sikuwa na stahiki ya kufanyia vile binti yangu, maana wewe ni binti yangu, ni damu yangu kabisa, sio mtoto wa kusingizia wala nini. Wewe ni mtoto mwenye ametoka kwenye kiuno changu, ila kwa kwenye chenye nilikuwa nakufanyia kiukweli binti yangu, naomba unisamehe sana. Sijui ni mlaumu shetani ama ni mlaumu nani, lakini kiukweli ndio hivyo binti yangu, nakuomba sana msamaha wako, maana kiukweli sikuwa nakufanyia vizuri. Kwa hilo naomba unisamehe sana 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 binti yangu. Ilikuwa ni tamaa za kimwili na nimekiri kwako binti yangu, naomba tu nisamehe na tufunike iliyopita, tuanze ukurasa mpya binti yangu.
Sawa dadi, nimekuelewa. Kukosea hiyo ni hulka mwanadamu, hakuna mwanadamu asiyekosea, maana makosa tumeumbiwa sisi. Hapo dadi nimekusamehe, lakini sasa hapa kwa kuanza upya hapa, tunaanza upya kivipi vipi yani, kwa ishu gani yani? Sijakuelewa bado hapo dadi mimi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha umenisamehe binti yangu?
Kiroho safi kabisa dadi, safi kabisa kama pamba, ila hapa kwa kuanza upya tunaanza nini? Ishu kwa ishu gani yani? Mbona kwepa kwepa?
Asante sana binti yangu kwa kukunjua nafsi yako na kuamua kunisamehe bila shuruti yoyote, kulazimisha na mtu hiari yako. Nimeshukuru sana binti yangu, ila nikisema kuanza upya wala isikupe shida hilo. Yaani inamaanisha sasa tunaanza upya, tunakuwa kama mtoto na mzazi. Mambo ya mapenzi kati ya mimi na wewe, hiyo iliisha na iliisha na iliisha. Ni pepo alikuwa amepitia shetani, lakini kwa sasa hii mimi nakiri mbele yako nimeacha hiyo mambo, na mimi muda wote ukileta huyo mwenzako tutakuja tunaelewana, afuate taratibu na akuchukue. Kwa hiyo mimi nimeacha kabisa hizi mambo binti yangu.
Sawa dadi, kama ulikuwa unamaanisha hivyo basi ni sawa, mimi sina shida, nimekusamehe kiroho safi. Na kama ni kuanza upya tuanze upya tena, sawa.
Umesikia binti yangu Amanda, kuna gongo kwa mlango. Sasa kwa nani atakuwa ama ni Beka huyo?
Sasa ni swali gani dadi hilo? Tuko wote hapa ndani, alafu nauliza mimi ni nani? Sasa mimi nitajuaje dadi? Mimi pia mimi sijui. Ingia mlango basi kama ingia.
Rafiki yangu Mtumbadi, vipi? Unaonaje mandhari ya hii maskani?
Kiukweli rafiki yangu Carlson sitaki kwa mnafiki. Hii maska ni nzuri sana na kaina mvuto kabisa. Alafu tukuingia tu yani pieces ziko hapo kando. Yaani tumepokelewa, yani tumepokelewa vizuri sana. Sijui vyakula vyao viko vipi, lakini so far so good venye nimeona. Hapa kunaonekana kwa vizuri, lakini je, unajua bei za chakula zao bro? Usiniingize mkenge bro. Machakula tupige hapa then baadaye kulipa bili iwe mtihani. So sijui kama ushafanya tafiti ama unataka tu tuonekane mambulula hapa kwenye kifya wenyewe hii.
Ah, Mtumbadi rafiki yangu, Waogopa bili eh? We kula tu ukishiba mambo mengine yataendelea. Hata kama ni kuosha vyombo hapa, kuchonga viazi, hiyo tutafanya. Hiyo mradi tu tumekula hoteli nzuri, tumeshiba vizuri, mambo mengine yatafuata. Acha kwa mwoga wewe dogo. Vipi wewe Mtumbadi kama wewe unaogopa mambo madogo kama haya?
Carlson, Carlson, Carlson. Nimekuita mara tatu wewe kiumbe. Carlson usinigize mkenge, Carlson usinigize choo cha kike. Mimi sijabeba pesa kuchezea hapa.
Bro, kama hujui bei zao, kama vipi funguka tu, mimi niondoke zangu hapa. Sitaki kuaibika mimi, nioshe vyombo, eh? Nichunge viazi. Kwa pisi zenye nimeona hapa ni tena we sio kinyonge hivyo wewe. Ita mhudumu tumsikize kama vipi, tuangalie kama tunawezana na yao ni tukule, kama tuwezani tuondoke sisi. Usichoshe viazi mimi hapa.
Ah, mtumbadi. Shida yako ni kupanic. Una panic haraka sana mtumbadi. Hujaitisha bili, hujaitisha menu kwanza ukaona unaanza tayari kulalamika kuhusu bili. Vipi mtumbadi? Tumuitishe mhudumu atuhudumie, baadaye tutaona venye itakuwa bro. Mbona una panic hivyo kitoto hivyo mtumbadi naye? Ah, unaniangusha kweli.
Sawa. Muite ho waiter. Lakini chonde chonde Carlson, sitaki kushika mashati mimi. Chochote chenye kitatokelezea hapa, ujue wewe ndo utajibika. Kama ni kuuza figo yako utauza, lakini mimi sitaki kabisa kushika mashati hapa kwa ibisho hapa. Wewe ndo umeyataka yote haya.
Safi. Kama vipi basi mimi acha niite waiter maana naona wewe umepanic tayari. Waiter please. Njoo tuhudumie bana. Tujakuja hapo kuangalia nyinyi si hapa. Hello gentlemen. What can I serve you? Robot.
Sasa ndo nini Carlson kunileta mahali tuna serve na robot sasa? Eh? Inaongea Kizungu. Wajua Kizungu wewe Carlson? Kumbe ni huyu ndugu yako mvuta bangi Beka. Kutuweka wasiwasi tu roho juju, kumbe ni wewe mshenzi mmoja tu. Huu mwingine mwenye umebeba naye nani huyo? Mzee, wewe ndo humjui huyu mjinga. Lakini huyu binti yako anamjua vizuri sana huyu. So ukimuuliza vizuri, huyu binti yako atakwambia huyu kijana ni nani. Amanda binti yangu, hivi chenye nasema Beka ni kina ukweli? Ama yule kijana ni nani kwako? Mbona anasema wewe unamjua vizuri sana?
Dadi, mimi simfahamu, lakini ni rafiki yangu yule kijana, mimi sina kitu chochote na yeye kabisa.
Wewe kenge, usitufanye watoto wadogo sisi hapa. Mara simfahamu, mara ni rafiki yangu. Shuaini wewe, nyosha maelezo tukuelewe, usitufanye sisi watoto wadogo hapa. Shenzi kabisa wewe.
Dadi, sasa mimi unataka niseme nini mimi? Hivyo ndo najua mimi sina ushikaji naye kivile, lakini tu ni rafiki yangu mimi. Sasa mimi unataka niseme nini zaidi ya hapo sasa?
Mshua, hapa tusipoteze time. Maana hata tukawapatia masaa mangapi hawa wasema ukweli, hakuna chenye watasema. Lakini mimi acha nikwambie ukweli mshua. Huu dogo ndo anafanya sister yangu anandunya ndunya. Hatulii kabisa nyumbani sababu yake. Kukikucha asubuhi kiguna njia, kundunya ndunya kila wakati. Kumbe alikuwa anafuata huu dogo.
Lakini Beka bro,
Lakini ya nini wewe kenge wewe? Acha nimwage machafu yote yenye nilikuwa nafanya na sister yangu. Nilikuwa dhani haitajulikana. Mshua, huyu dogo nimempata huko kitani huko, tumeketi tunaongea ongea hivi mara karopoa kwa shemeji. So kutokana na hiyo statement yenye mpiga nikajua kabisa huyu ana date na sister yangu. Ndio maana yake nimemleta hapa kama vipi? Tuwafungishe hata kama ni ndoa mkeka mzee, ili tuepuke fedheha, maana huu sister anaweza fanya hivyo akatuletea mambo ya yasiyoeleweka hapa, watoto wasio na baba. So kama vipi sisi tumfungishe ndoa mkeka huyu kijana. Safi sana kijana wangu. Kama vipi, hiyo ndio kwa njia nzuri sana ya kuepusha zinaa, maana wanaweza zini mwishoni, wakatuletea mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo naona itakuwa vizuri kabisa kama tutawafungisha ndoa mkeka, kama vipi aondoke na bibi yake huyo.
hivi Don Jose nani aliniroga mimi? Maana mambo yangu haendi sawa kabisa. Hivi mimi na nuksi gani kwani? Mbona kila nikijaribu kitu kinafeli? Plan A ilifeli. Akasema sawa, acha nisikie plan B. Plan B ndo hiyo. Ah, najaribu kuwashirikisha washikaji Z. Ah, nuksi gani tena hizi? Nitafanya nini sasa Don Jose? Huu shahidi sasa nitakupeleka vipi kwa mzee Kilamba kama kila mtu sasa nikimshirikisha na nikataa nini hivi hivi. Ah, Nani aliniroga mzee baba mimi? Mbona Don Jose nifanyaje mimi? Ama ni give up tu mimi Don Jose. Niseme da, hili tayari si fungu langu ili niacha naye mimi, maana siwezi teseka hivi mimi na collect information huku najaribu kung'ang'ana huku na huku, lakini mwisho wa siku natolewa za nje tu. Mimi naona tu ni give up, huu mtoto sio fungu langu. Mwenye amepata na amepata. Family life. Acha nimtoe kwenye akili kabisa, nipate mambo yangu mengine mimi. Sifanyi kazi kabisa. Kila nikifanya ni Amanda, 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 kwa Amanda ndo nani? Shamba tu akaenda. Acha nipate mambo yangu mimi kuanzia saa hii, story ya Amanda na mimi kwisha. Sitaki tena kufuatilia wala kuongea chochote ama kusikia chochote kuhusu yeye. Evidence itafute kwenye simu, maisha mengine yafuate. Family life.
Sa ndo nini sasa rafiki yangu Carlson, eh? Kuleta na mahali kama hapa tunaibishana tu hapa, So sasa hii mimi naanza kufikiria kizungu, eh? Pesa nipe mie kizungu tena inaongea mimi sababu ya chakula. Sasa ndo nini hivi Carlson?
Kwani ile smartphone yako uko nayo ama hauna bro? Maana hatuwezi pata shida kabisa wakati kuna smartphone. Tunaingia tu Play Store hapo, tuna download application ya Teacher Zungu, tunachambua chambua fasta fasta, tunaongea naye Kizungu tu roho safi huyu. Mbona tunamweza tu mchumba huyu?
Teacher Zungu? Teacher Zungu ndo nani sasa huyu? Halafu sasa bahati mbaya sasa ndo simu nimeacha mimi. Sasa itakuwaje tena? Kwamba kubambanya bambanya tena sasa mimi acha niongee naye hivyo hivyo mimi kama vipi, kama atanielewa sawa, mimi siwezi kosa chakula sababu ya nini hiyo kitu. Seme nini? Nielewe huu mjinga. Robot, me my friend hungry, hungry, hungry. We food, we want food, we want food. Me my friend, we hungry, want food. Rice meat, rice meat, bring rice meat here.
God have mercy upon us.
Okay, we will be back to you shortly. So be patient as you wait for your food. Thank you.
Nimekwambia mimi Carlson, haya mambo ni madogo kwangu sana. Siwezi kosa chakula mimi sababu ya Kiingereza bro. So unaona sasa tunasubiria chakula sasa.
Nakuaminia hapo mtumbadi, mcheze kama wewe. Lakini bro Beka, mbona inafanya hii mambo kwa pupa sana? Mimi sijakataa kuwa na sister yako, lakini haya mambo mpaka tuyaongee vizuri naye. Nijipange sawa, haukaa mtu tayari ghafla ghafla nataka kunifundisha ndoa. Ndoa ya mkeka bro, ni vipi tena? Mbona sikuelewi?
Kenge wewe, eti pupa. Kwa pupa gani? Wakati mnafanya hii mambo kabla mjaoana nyinyi hamkujua ni pupa. Leo hii nataka kuwafungisha ndoa mkeka hapa, mnasema ni pupa. Pupa which? Which kind of pupa are you talking about? Hakuna cha pupa wala nini hapa. Kama vipi upendo ukatae, hapa ndoa mkeka lazima ifungike hapa. Full stop. Safi sana Beka kijana wangu. Kwa hapo umeniwakilisha vizuri sana. Though wakati mwingine unajifanya huna akili, minywele yako kama lutu magari, lakini kwa leo umeongea pointi nzuri sana. Hapa kuna cha kusubiri. Kama vipi tunapigia simu shehe anakuja, tunafungisha ndoa mkeka, anaondoka na binti yangu hapa. Bibi yake hapa hatumtaki tena sisi. Kama vipi waoane wasifanye zinaa tena, wawe mke na mume. So piga simu Beka, piga simu faster faster, yule shehe pale chini akuja afungishe haya mambo yaishe. Vipi tena binti yangu, mbona sikuelewi, unatapika, una shida gani binti yangu?
Ndo hivyo dadi, nisikie kichefuchefu, nisikie kutapika. Sikia nyongo imechafuka kabisa, sijui kwa nini dadi.
Ah, tayari binti yangu.
Tayari?